Alafu na sisi tunataka tucheze tu hivyo hivyo ngoma yao hiyo. Kataeni vijana, kataeni. Na mlinzi wa Tanzania wa kwanza ni Mtanzania mwenyewe. Sasa vijana wa Tunduma, wakataeni watu wa aina hiyo. Wanataka kuuza maisha yetu wao wapate fedha. Rais Magufuli aliwahi kusema, mtu anayetaka kufanya vurugu aje atangulie yeye mwenyewe na familia yake. Asikwambie kwa mtandao kwamba wewe nenda kafanye, atangulie yeye mwenyewe. Unaona alivyoruka, alivyoambiwa tangulie yeye mwenyewe. Anasema yeye ana hela nyingi na anakaa nyumba ya bilioni 12, anakaa anaendesha gari ya milioni 500, fedha ambayo amelipwa kutokana na wewe kufanya vurugu Mtanzania. Sasa nyumba yake ya bilioni 12 inatatua tatizo la ajira Tunduma hapo? Eh? Inatatua tatizo la maji? Nyumba yake anaolipwa na waendelee hivyo hivyo na wale wa vyama vingine, wale waliohifadhiwa pale na wenyewe tunajua yote hayo. Wale waliohifadhiwa, wale viongozi wa chama kimoja wapo cha siasa wamehifadhiwa na wenyewe wanalipwa kufanya hivi, wanalipwa kufanya hivi, wanatumika. Ninayo mpaka majina yao, wanatumika. Katiba yetu iliposema pawe na vyama vingi, ilitarajiwa pawe na mawazo mbadala mengi, sio kuwa na chama kibaraka cha watu wanaotaka rasilimali za nchi hii, sio kuwa na vyama kibaraka kibaraka, wanatumika kibaraka, wanahifadhiwa mahali kuharibu amani ya nchi ili wale wanaomezea mate rasilimali zetu waweze kupata. Tutapambana na vibaraka wenyewe na wale waliowatuma hao vibaraka. Ndio. Sasa na ninyi mnapotengeneza wanachama wenu, angalieni sana. Angalieni kigezo cha kwanza cha kuwa mwanachama, na wewe ukawa unapigania, unakifia. Usipiganie wenzako, wao wanalipwa, wamehifadhiwa, wanakaa hoteli ya kitalii. Wao wanafanya ukibaraka, wewe wanakutanguliza. Kataeni hiyo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Wakija vibaraka vyama vibaraka fuatilieni hasa hizi nchi zingine hizi. Ni vibaraka, vibaraka wanafanyaga, wanatafuta kibaraka, wakitaka rasilimali wanatafuta kibaraka. Chama cha siasa unahifadhiwaje kwenye hoteli alafu unaelekezwa ufanye vurugu kwenye nchi yako, alafu wewe unajiita chama cha siasa? Tuna mambo mengi tu. Leo nilipita kusalimia tu. Mtu anakaa huko nchi yake huko, yuko kwenye nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili, sio huko mwingine amehifadhiwa huko. Anawaambieni eti wasanii wakataeni walienda kwenye kampeni ya CCM. Ajira ya msanii si ni sanaa? Unatakaje mtu aache ajira yake? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Uchezaji ni ajira yao. Yeye hajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana. Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira. Wewe unasema wakatae fursa ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama? Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni?
Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Hawa wana akili au kamasi hawa? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole? Yule anayetengeneza nyimbo hizo, nani kawaambieni kaokoka? Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo, chuki za kijinga. Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu. Ndio. Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu hiyo? Yeye pale haangalii kadi gani ile. Yule yeye ana studio, anakuja mwimbaji anataka kubani wimbo wake. Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo? Nani kawaambieni anakuwa mshabiki wa dhehebu hilo? Yeye yuko kazini, kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo. Mbona mnapangiwa tofali moja moja la chuki na ninyi mnapokea? Mambo gani ya hovyo hayo? Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia hiyo. Mwalimu katuachia nchi ambayo hatuulizani kabila, hatuulizani dini. Ikifika Krismasi, watoto wote wa Wakristo na Waislamu wananunua nguo mpya wanaenda kwenye Krismasi. Ikifika mwezi mtukufu, hata mimi wanavaa kanzu, siku nyingine nakaribishwa kuanza kufuturu kuliko hata waliofunga. Hiyo ndo Tanzania. Leo hii tunataka tuanze kuulizana kwamba akitokea mtu yeye ni Muislamu, akitengeneza wimbo wa kwaya aambiwe wewe kwa nini umewatengenezea hawa wimbo? Mambo gani hayo tunataka kwenda? Msanii aimbi kwenye kampeni tu. Simba wakiwa na Simba Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Simba. Yanga wakiwa na Yanga Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye analipwa kuimba, ndo ajira yake. Kuna mtu mmoja tu kaishiwa maarifa, anataka Tanzania igawanyike gawanyike, na sisi tunataka kuunga mkono upuzi wa aina hii. Na mimi niwaambieni, kuungaunga mkono mizaha ya watu ambao wao walishapoteza, wala hawatarajii kuwa Watanzania tena, wala hawatarajii kuja hapa, wanawaambia na maisha yao yalipo, alafu anakuambia uharibu nchi yako. Hii ina madhara mabaya sana. Na mimi niwaambieni, mimi nawaambieni, Mheshimiwa Rais amesimama kidete na ametoa mwongozo wa namna ya kushughulikia masuala yanayohusu nchi yetu. Watanzania, twendeni tumuunge mkono. Twendeni tumuunge mkono. Huu uelekeo aliotoa ni kwa faida ya Watanzania wote. Na tumekubaliana kama taifa kushughulikia masuala yanayohusu taifa letu. Ndio. Mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Asanteni sana. Leo nilikuwa nasalimia tu, nitakuja kufanya mkutano. Mwagona, mwagata, utwa masiku, ali ukiara wasaje. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Nawashukuruni sana. Nawashukuru sana, asanteni sana waheshimiwa wabunge wa eneo hili, mbunge wa viti maalum na mbunge wa jimbo, hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa mbunge wa jimbo, kazi yako njema sana, tunakujua kazi yako njema wizarani. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum pamoja na wenzako, endeleeni kuchapa kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.